Amesema serikali imekuwa ikiimarisha huduma muhimu maeneo ya kijijini ikiwemo miundombinu ya maji, umeme na barabara ili kuwarahisishia shughuli za kilimo kuwa ni ajira vijijini. Akizindua maonyesho ya kilimo huko Dole Kizimbani, amesema kufanya hivyo ni kuunga mkono mpango wa serikali kuzalisha bidhaa za chakula cha kutosha na kupunguza uingizaji wa chakula kutoka nje ya nchi.
Katika siku hii ya kimataifa ya chakula duniani ni kuonesha umuhimu wa kuwa na uhakika wa chakula na kuimarisha afya zetu, jambo ambalo litafikiwa tu ikiwa jitihada zetu katika kulima chakula cha kutosha na kuwa na uhakika wa chakula. Maana kulima chakula ni moja, kwa una uhakika wa chakula ni swala la pili. Yote mawili kwetu sisi ni muhimu. Tunachokilima hakitutoshi na uhakika bado haujakamilika. Tunahitaji yote mawili kwa pamoja kwa mpigo. Kwa hivyo maadhimisho ya siku ya chakula duniani ni fursa ya kuenesha jitihada zetu katika kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula ili kuwa na uhakika wa chakula.
Kwa upande wa uvamizi wa maeneo ya ardhi ya kilimo, Dr. Shein amezitaka taasisi zinazohusika na masuala ya ardhi kudhibiti maeneo ya kilimo kuvamiwa kwa shughuli za ujenzi inaharibu mipango ya serikali kuelekea mapinduzi ya kilimo.
Hiyo inapelekea kuwa na matumizi na mahitaji makubwa ya ardhi, hasa kwa ajili ya makazi, na kwa hivyo ardhi ya kilimo huwa inapungua. Kwa hivyo nawanasihi wananchi wote wanapotaka kujenga nyumba, utaratibu wa nchi yetu upo. Wizara inahusika na ardhi ipo na ndio inatoa maelekezo anapotaka mtu kujenga afanye nini. Kuna na wizara ya ujenzi inahusika na ujenzi vile vile. Taratibu hizi tunazikiuka, na leo imedhihirika kila unapopita, kila pahala, mpaka kwenye mabonde ya mpunga tumejenga majumba.
Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Hamadi Rashid amesema wakati umefika kwa vijana kutumia fursa zilizopo vijijini mwao ili kushiriki katika uzalishaji mali na kuacha kisingizio cha ukosefu wa kazi kwa kukimbilia mjini kusikowaletea tija.
Utashuhudia katika maonyesho haya, Mheshimiwa Rais, nyuki. Mtaalamu wa nyuki jana alikuwa ananiambia kama kila mfugaji wa nyuki anapewa akapata mizinga 50 kwa wafugaji wa nyuki walioko 500 Zanzibar, nyuki itashinda mwani.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Joseph Abdallah Meza amesema wizara imejipanga kutoa taaluma kwa vijana kulima kilimo cha biashara ili wajikwamue na maisha.
Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imeteua eneo hili la Kizimbani Dole kuwa ni eneo la kudumu la maonyesho ya kilimo. Maonyesho, wakulima waonyeshe wanachokifanya, watafiti waonyeshe wanachokifanya, wazalishaji wengine nao waonyeshe wanazalisha kitu gani, wavuvi wanafanya nini, halafu tuweze kufikia pahala ambapo tutashindana na nchi yote duniani katika uzalishaji wa chakula pengine na vitoweo vyake.
Mapema Dr. Shein alikagua maonyesho hayo ya kilimo ambayo ni ya kwanza kufanyika hapa nchini. Yatahusisha utoaji wa taaluma ya uzalishaji wa kilimo cha kisasa ikiwa ni maadhimisho ya siku ya chakula duniani yanayoadhimishwa ifikapo Oktoba 16 ya kila mwaka. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.